Njia kyangu, mke wangu, njoo kwanza.
Abe. Inakuja wewe baba watoto. Sio unajua tena hizi kazi zetu hizi na zenyewe. Ah. Bwana pangusa pangusa huko mausafi mausafi haya.
Kaa hapo kwanza. Sasa sikia, kama kawaida leo ilikuwa ni likizo, lakini nimepigiwa simu ya emergency, nimeitwa kazini. Kwa hiyo ngoja niende kazini. Hii laptop utaizima, alafu utainitunzia seti.
Sasa hapo subiri wewe baba Washika. Sasa wewe baba Washika unaendaje kazini? Wakati mimi wewe juzi hapo umeniambia, hey, yaani wewe mwanaume mimi nina mashaka.
Ah. Au niamini?
Baba Washika.
Au niamini? Asikia, mimi ndo baba Washka aliwata miguu ya bata. Nimepata connection ya haraka, naenda kushughulikia connection. Jamani, kwanza nasikia na simu inaita hapa.
Haya mume wangu jamani, kazi njema.
Simu nyingi hizi, ngoja niende kufanya kazi. Mwisho wa siku tunabidi tuishi kwenye jengo labda la ghorofa nini, tutembelee magari kama hama.
Ah, tumuone.
Kwa hiyo ngoja nikawai connection isije ku expire. Unajua?
Mungu akutangulia. Lakini kama unaenda kwenye ujambazi, yani Mungu akukate miguu yote.
Trust me. Trust me. Wazungu wanasema don't trust anybody, but wewe inabidi uni trust.
Na wewe unajifanya umesoma wakati kwenu maskini maskini.
Basi.
Nenda bana, kwanza hizi nipishe.
Maskini wanaojua Kiingereza. Ah, basi. Unasema?
Uwage sasa wazungu sinaonaga sijui wanaagaje sijui wife sijui.
Ah, oh. Wanaagana. Sawa basi.
Hivi kazi njema.
Kaa hivyo hivyo na sawa sawa.
Mwanaume huyu unanuka kwako, nenda huko. Mwanaume ni mwanaume unanifanya usafi yani lipo lipo haya. Sasa huyo.
Una siku ngapi umekula nyama?
Siku na nimeanza choka tumbo. Sinaga hata hamu ya nyama.
Nyama ya mbuzi inanuka kibeberu.
Ah, makubwa. Nini sasa?
Sasa ni hivi, tunatakiwa tuzungumze mambo ya msingi. Si unataka nyama? Sasa nyama, ngoja nifuate nyama, nilete kilo ngapi? Ya mbuzi?
Ah, pokea simu.
Ngoja sikiliza.
Pokea simu. Nyama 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 kitu gani?
Ngoja, watu wa kazi, sawa? Halo. Ngoja nakuja na nyama, sawa?
Baby. Ya bwana, si unajua tena ule mpango mimi nilikuwa nataka nikupange kidogo hapa, unajua nini? Ah, limeenda hilo li mwanaume bwege. Sasa si uje tu, uje ni mara moja afu wewe unarudi.
Ametoka. Poa, nakuja. Si unajua mwanamke nimemwacha huko ndani analilia nyama. Nyama sileti kwako nimpelekee yeye. Nakuja basi. Haya poa.
Hello baby. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Njoo hapa Sunrise Guest. Mitaa hiyo kabisa niliyokuambia bana. Njoo Sunrise Guest sasa hivi. Mume wako ndo anatoka? Ah basi akitoka wewe harakisha. Njoo Sunrise Guest afu tukimaliza ondoka. Kumbuka mke wangu nimemdanganya kwamba nimeitiwa connection. Fanya haraka tumalize afu kila mtu asepe zake. Haya okay sawa.
Karibu. Karibu bwana. Unajua na wewe mtu unajua yaani uchelewi.
Kuja na kiu nipitia maji dukani.
Pole bwana, umechoka choka. Sasa uko wapi kwa mke wako huyu?
Choko nini sichoke.
Kama anakufubaza na kufubaza mimi huyu.
Anifubazi ananipenda sema kidogo. Siriziki naye, kwa hiyo lazima nitafute vinyulinyuli. Si unaelewa?
Ndio shafika kwa Mchina.
Mchina Road. Niambie, mmeo yuko wapi kwanza? Mimi sitaki kufa ujue. Jamaa anaonekana ana nani, anaweza kanimaliza.
Hayupo, ndo ametoka. Sema akai kurudi ujue.
Ndivyokumisi.
Acha mimi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa nini?
sasa ndio useme Sameo asinikute hapa.
Bana twende. Baba chelewa chelewa nini mtu anachelewa chelewa?
Mwisho nikutwe hapa ni uwawe.
Huyu naye laptop hajazima, sijui anafanya nini. Ila shughuli ya leo jamani.
Ondoka hajaniachia hata 100. Odi wenyewe.
Karibu. Karibu.
Wewe mwanaume umenikimbia, ulikuwa unajua kwako sipajui eti.
Hapana, si kwamba najua unapajua lakini budget. Sawa sawa. Karibu basi kae. Karibu kae tu.
Wewe sana kaa nini? Tumeongea nini labda?
Sawa sawa. Kaa.
Umenitoroka hujanipa hata 100. Unajua nyumbani mbali nitaondokaje?
Cool down, kaa basi, kaa basi. Cool down.
Nakaa nini sasa?
Kaa kwanza tuzungumze mambo ya kuzungumza. Kaa nafasi lakini kaa kwanza.
Hapo ujue sikuelewi. Haya poa, nimekubali kukaa lakini nipe hela yangu. Rudi nyumbani.
Basi sawa. Sawa, sawa, usijali lakini sasa
Fanya haraka unipe hela yangu, nataka niondoke. Si unajua hapa nipo kwako, mke wako akinikuta.
ni kweli sawa, hamna shida. Ongea chini.
Umenitoroka, sasa unataka nifanyeje? Fanya haraka baba.
Punguza sauti hapa tusikie. Sasa unajua ile biashara yetu kama kawaida ya connection. Connection ndio huyu ni mke wangu. Mke wangu huyu ni mfanyabiashara mwenzangu. Ndio tunaofanyaga biashara unaoisikiaga inaitwa connection. Kama wewe kusikia kwa aina najua hujui mambo ya connection yote, sisi ndio tuna connection zote za town. Seti? Kwa hiyo mke wangu huyu ndio mfanyabiashara mwenzangu wa connection, kama nilivyoitiwa simu, huyu ndio mfanyabiashara. Connection kubali tu ni connection kama kawaida, si unaelewa? Sawa sawa. Kama nilivyokuagiza, mbona hujafunga hiyo laptop nini?
Baba, ingia kwenye mada.
Sawa, mada yenyewe si connection. Mke wangu hiyo laptop hiyo laptop hiyo, sawa.
Kuna mada.
Mbona hujaifunga? Alafu mbona una wasiwasi nini mambo yamekaje?
Unajua nani? Vyombo huko, vyombo vinaniletea shida.
Basi sawa. Unaweza ukaendelea na vyombo ili nimalizie kuongelea swala la connection, mambo yakae vizuri. Sawa sawa.
Baba, hela.
Hela tena.
Unajua kwenye biashara connection ni kweli hela ipo, hela ipo. Kama kawaida ya connection mambo yalivyo. Mke wangu ni mambo ya nilete maji ya kunywa hapana, nimeshairisha. Hiyo laptop hujaitunza. Basi endelea na vyombo, endelea na vyombo.
Haya.
Sasa kama kawaida ya mambo ya connect, sikia sasa.
Bahati nzuri ashatoka. Nipe changu niondoke.
Tuvumiliane. Mbona umevumilia alafu? Connection, connection, this is connection. Kama kawaida ukisikia washa data nikupe connection. Hii biashara
Mume wangu mimi nasikia habari za hela, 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 hela. Eti dada, hela inakuja kujaje hapa?
mwambie kuna connection. Connection kama kawaida connect.
Acha nikwambie kitu dadangu, unasikia? Bwanako amenitumia tukaote gesti, lakini amenitoroka hajanipa hata hela, afu nyumbani mbali.
Amekuwa tena.
Dadangu nisaidie, nipe hata nauli ya kufika nyumbani.
Mke wangu, samahani, najua nimekukosea.
Sasa hapo
Mke wangu.
wewe hapo umefanya kweli, lakini usijali. Dada usijali. Mwenyewe hapo umenikuta mimi Mchina.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Sema nini? Mimi pesa utapata na
Nimeteleza.
Sawa.
mume wangu wewe subiri hapo nakuletea surprise. Wewe unajua mimi English sijui, najua surprise. Tulia hapo nakuja.
Sikia sasa. Unaona? Mke wangu mstaarabu sana, afu ana akili.
Eti
Na hata pesa ya kukulipa wewe anaenda kukuletea. Kabisa.
wewe unafikiria atakuletea surprise gani?
Surprise ndio anaenda kuleta. Amesema hela, anakuletea hela kabisa, anakulipa hiyo. Ananipenda sana. Hata angenikuta na wanaume 10 samahani, hadi nimekosea. Hata angenikuta na wanawake 10 chumbani. Hawezi kuzingua.
Hamna shida, ngoja tusubirie.
Hiyo ndio surprise inakuja.
Njoo njoo twende.
Kuna nini?
Wewe twende bana, usitaki Sasa usitaki kujua kuna nini wewe bwana, twende.
Kuna nini?
Wewe mimi uniamini.
Sijui wawe mimi namuogopa mmeo.
Yaani mimi hapa ndugu yangu mimi hata sikutegemea. Kumbe ukifanya mshahara wa dhambi ni mauti. Kweli dhambi kwa dhambi. Mimi hapa mume wangu nimemfumania. Sasa hapo unavyoona kule kuna demu anamdai hela. Sasa kwa sababu nimeshamfumania, kwani kuna issue? Na wewe twende upite zako uende.
Kwa hiyo yuko sebuleni.
Hiyo hiyo hela ambayo ungenipa sasa tumsaidie, tumlipie kwa yule demu.
Imo. Sijui mimi sijaja na hela. Kumbe imo.
Hiyo hiyo.
Kwa nini hela nimeishika?
Umsaidie kulipia mume wangu, unaogopa.
Naogopa panga.
Hawezi
Tangulia. Unajua mambo. Hey, wewe mwanamke umekuja kufanya nini hapa? Mke wangu huyu ameingiaje ndani?
Umekuja kufanya nini na kuuliza?
Mume wangu umekujaje hapa?
Huyu ameingiaje ndani wewe? Mume wako?
Ndiyo mume wangu huyu.
Brother, huyu mke wangu. Sasa mimi utaniambia huyu amefuata nini hapa?
Huyu mwenyewe mimi si mume wangu huyu, kwani si wewe hujui huyu mume wangu huyu?
Yo, pole.
Hizi mume wangu huyu.
Sawa, lakini wewe utaniambia umefuata nini hapa?
Wewe mwanaume humu ndani umeingiaje? Mke wangu, huyu mwanaume ameingiaje humu ndani? Eh?
Haya, na mlivyokuwa mnadai na hela ameishia wapi?
Kuwa muelewa. Lakini na wewe sio heshima. Eh?
Haya, basi mimi nilikuwa naona tukae haya mambo tuyamalize. Wewe hapo ushachepuka. Umechepuka na mwanamke wa mtu, mimi hapa nimeshachepuka na mwanaume wa mtu. Kwa hiyo hapa kilichopo ni kuweka mambo sawa. Sasa hapa mimi naona wewe mwanaume, wewe hiyo hela mimi nakudai. Si unaona mimi hapa namdai hela, hapa sikunirudishia hela yote. Na wewe hapo danga, wewe danga wako huyu. Sasa wewe mume wangu hapa sikukupa hata 100. Kwa hiyo hapa ni ngoma draw.
Ngoma draw tumeambizana.
Msiongee mmesimama, hapa ni kwangu, mimi ndio mwenye mji. Samahani. Kaeni chini. Ndio hivyo.
Njoo, njoo, njoo mume wangu, njoo kae.
Bana wewe umeshachepuka usinishike mimi.
Haya basi sawa. Haya sasa mambo mengine haya.
Unajisikiaje sasa?
Lakini sikia mke wangu. Hizi ni dharau. Mimi mwenyewe mwanamke wakati nachepuka naye nimempeleka guest. Ushaona? Lakini wewe utawezaje kuleta mwanaume kabisa ndani? Hivyo usiangalie, utawezaje kuleta mwanaume ndani? Na ungeenda angalau guest basi. Hivi vitu vingine nyumba tusiziletee laana kabisa. Hivi ni kuleta laana kwenye nyumba.
Mwenyewe ulivyoleta laana hapa si laana.
Japo ni ngoma draw.
Sasa wewe umeleta mpaka madeni hapa nyumbani.
Laana gani? Laana zimeishia guest.
Sikiza, sikiza niwaambie brother. Sikiza nikwambie, sawa? Umetukosea, sawa? Huyu amenikosea na mkeo kakukosea, si ndio? Sote tumekoseana hapa tulipo. Kwa hiyo tukiendelea kulumbana matokeo yake haitakuwa na maana. Mwisho wa siku tutakuta tumeumizana hapa ndani, lakini kikubwa tu ambacho tunatakiwa tujue haya mambo sio mazuri, sawa? Hem, tujaribu kuyaacha mke wangu. Mimi nakupenda, sawa? Mama, mmeo anakupenda sana. Nilikuwa nakosea, sawa? Lakini mmeo anakupenda. Sasa naomba leo tukate mawasiliano, lakini brother usiache kunitembelea nyumbani kwangu. Huyu anapafahamu, sawa? Mke wangu mimi nakupenda. Nafikiri tunyanyuke tu twende. Tunaomba tusamee sana brother.
Blaza, hapo ulichokiongea niseme ukweli kutoka moyoni mwangu bila kudanganya chochote. Nimekuelewa. Na mimi naomba nikuombe radhi, nimekukosea kutembea na mke wako. Lakini pia na mimi nimeshakusamehe kutoka moyoni kwa kosa ambalo umelifanya kuingia ndani kwangu na kutembea na nani? Na mke wangu.
Mkeo.
Nimekusamehe kutoka moyoni. Na mimi naomba unisamehe kabisa kutoka moyoni kutembea na mke wako. Lakini mwisho wa siku nimegundua tumefanya makosa makubwa. Mke wangu kanikosea mke wangu nishamsamehe, na yeye na imani atanisamehe kwa lile kosa ambalo nimelifanya. Na mke wako na imani atakusamehe na wewe utamsamehe. Mwisho wa siku maisha haya inabidi tusiendeleze hizi tabia. Hizi tabia sio nzuri. Unapochepuka kumbuka tunaleta maradhi.
Kweli mume wangu.
Tofauti na maradhi, mwisho wa siku unaenda kumhudumia mchepuko, unashindwa kumhudumia mke wako. Ukisingizia una pesa, lakini pesa ya kumpa mchepuko ipo. Ili kujikinga na virusi vya ukimwi, tuachane na michepuko.
Samahani.
Nimekusamehe mke wangu. Hii blaza ni ngoma draw.
Hata mimi nimekusamehe mume wangu, nisamehe nimekukosea.
Sawa sawa. Tusameane kweli kweli. Nimekusamehe mke wangu.
Hata mimi.
Sawa.